Habari, jina langu ni Rachel Robin. Kim Jong Un wengi tunamfahamu na wengi wanamfahamu kama dikteta kwa sababu ya vyombo vya habari vya magharibi jinsi vinavyomuitaga, na wengine wanamfahamu kama rais ambaye ni mwamba fulani hivi, ni mgumu, yani huwezi kumuona akawa legelege. Lakini siku ya jana video mbalimbali zilikuwa zinasambaa zikimuonyesha analia na alitoa machozi baada ya kupokea miili ya wanajeshi wa Kikorea ambao ilikuwa imetoka Urusi. Sasa hebu ngoja kwanza nikuanzishie mwanzo ili tupate kuelewana. Yaani tunafahamu Urusi inapigana na Ukraine na tunafahamu kabisa kwamba kuna habari zilisemekana Mrusi kaagiza wanajeshi wa Korea wameenda kumsaidia hasa hasa katika kukomboa mji wake wa Kursk ili asitoe wanajeshi wake wengine katika maeneo mengine, kwa wakaamua kwenda kuwachukua wanajeshi wa Korea ya Kaskazini. Na baada ya kufika pale vita ikapigwa na hatimaye kweli walifanikiwa kushinda. Wanajeshi wa Urusi na wanajeshi wa Korea ya Kaskazini wakafanikiwa kukomboa mji au jimbo la Kursk mikononi mwa Ukraine. Sasa ile kazi imemalizika, jimbo limeshakombolewa, kwa hiyo sasa imebidi warudi kwao. Katika kurudi kwao huko Korea, kuna wengine wamerudi wakiwa hai, lakini kuna wengine wamerudi wakiwa marehemu. Sasa hawa waliorudi wakiwa marehemu ndio hao ambao Kim Jong Un amewalilia akatoa machozi na video zikawa zimesambaa. Kitu cha kwanza cha kujiuliza, kwa nini aliwapeleka vitani? Najua wengine wanajiuliza. Lakini kitu cha pili, kwa nini kalia? Haya ni mambo ambayo leo nitaongea kwa undani zaidi. Kwa nini Kim Jong Un alitoa wanajeshi na kuwapeleka Urusi? Kitu cha kwanza watu wanatakiwa kufahamu ni kwamba katika nchi jeshi ndo linalolinda. Jeshi linatakiwa liwe imara siku zote. Uimara wa jeshi unapimwa na mazoezi, uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kuna mazoezi huwa yanafanyika ili kuwapima nguvu wanajeshi, lakini wanajeshi wanapimwa nguvu vizuri zaidi endapo watakuwepo katika uwanja wa vita wenyewe na si tu uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo hii inapelekeaga kwamba nchi mbalimbali wanapendaga kupeleka wanajeshi wao katika uwanja wa vita kwa ajili ya kuwapima wanajeshi wao nguvu, lakini pia kwa ajili ya kuwapa uzoefu wanajeshi wao ili ikitokea wamevamiwa au wameingia vitani, wanajeshi wao wawe na uzoefu. Tukiwaangalia wanajeshi wa Korea ya Kaskazini na hata Korea ya Kusini, mara ya mwisho hizi nchi mbili zilizotenganishwa mwaka 48, mara ya mwisho kuingia vitani ilikuwa ni mwaka 1950 ambako babu yake Kim Jong Un alianzisha vita kuivamia Korea ya Kusini ili kujaribu kuziunganisha. Kwa hiyo hawa vita yao ya mwisho ilipiganwa kipindi cha babu yake Kim Jong Un mwaka 50 mpaka mwaka 53. Baada ya pale Korea zote mbili hazijawahi kupigana vita. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunasema kwamba Kim Jong Un hajawahi kushuhudia vita, hajawahi kupeleka wanajeshi vitani, hajawahi kuamuru wanajeshi wake wapigane vita hata hapo hapo kwao Korea toka kashika madaraka. Lakini pia baba yake na Kim Jong Un na yeye pia hajawahi kushuhudia vita wala hajawahi kuamuru wanajeshi wake waende vitani. Kwa hiyo vita ya mwisho ya Korea ya Kaskazini ilipiganwa kwa amri ya babu yake na Kim Jong Un. Wale wanajeshi waliopigana katika ile vita ya mwaka 50 mpaka 53 wengi sasa hivi washakuwa ni vibabu, pengine vinatembelea katika wheelchair au wengine wameshakufa. Wanajeshi toleo jipya la Korea zote mbili hawajawahi kupigana vita toka wamezaliwa, hawajawahi kupigana vita. Kwa hiyo sasa hawana mazoezi, na kila Korea, yani Korea ya Kaskazini na Korea ya Kusini wamekuwa wakioteana, kila mmoja kuwaza kwamba je, mwenzangu wanajeshi wake wana uzoefu wa kupigana kwa kiasi gani? Kwa sababu hao watu ipo siku watakuja kuvamiana. Technically hao watu bado wako vitani, hawakuwahi kukaa na kusuluhisha ile kisheria mwaka 53. Kwa hiyo ni kama bado wako vitani. Kwa wakati wote wanaweza kaiendeleza hii vita, kwa sababu kila mmoja anataka kuunganisha hizi Korea iwe moja. Hasa hasa upande wa kwa kina Kim wanataka kuunganisha Korea iwe moja, na hii ndio ilikuwa lengo la babu yake mwaka 1950 ni kuipiga Korea ya Kusini alafu waichukue iunganishwe ili hawa ndugu wasitengane tena. Umeona? Kwa hiyo tunaona hawa wanajeshi wote wa Korea zote mbili hawajawahi kuingia vitani, lakini wanajeshi wa Korea Kusini Wenyewe huwa wanapata mazoezi ya vita, mazoezi ya kijeshi. Huwa wanafanya mazoezi ya kijeshi na Wamarekani, wanafanya mazoezi ya kijeshi na Wajapani. Kwa hiyo wanapata mazoezi ya kijeshi kutoka kwenye taifa namba moja kijeshi duniani, Marekani. Kwa hiyo uzoefu wao wanaweza kusema hivyo kwamba tunafanyaga mazoezi na Marekani na pengine tunatumia vifaa vya kijeshi vya Kimarekani, tunajua jinsi ya kuvitumia. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho wanajisifia Korea ya Kusini. Korea ya Kaskazini kwa muda mrefu ilikuwa imejitenga, iko kivyake vyake baada ya umoja wa Sovieti kuvunjika, umoja ulikuwa unaongozwa na Warusi. Kwa hiyo ni wazi kabisa walikuwa wanatamani na wenyewe kupata hiyo nafasi ya at least hata kufanya mazoezi na wenzao, lakini ilikuwa inakuwa ni tabu. Sasa hivi Korea ya Kaskazini wamerudisha mahusiano kwa ukaribu sana na Warusi. Kwa hiyo hii kwake Kim Jong Un aliona ni nafasi ya kipekee ya yeye kuweza kuwapatia wanajeshi wake kuweza kwenda kupata uzoefu wa kivita tena katika uwanja wa vita, na wakapambane na wanajeshi waliopewa mafunzo ya NATO ambao ni wanajeshi wa Ukraine. Kwa hiyo hii ilikuwa ni nafasi kwa Kim Jong Un, ni nafasi ya kipekee. Kwa hiyo kwa nini aliwapeleka? Aliwapeleka kwenda kupata uzoefu. Hilo ndio jibu langu. Aliwapeleka kwenda kupata uzoefu na kwenda kujifunza kupambana kwa kutumia silaha za NATO ambazo ndo zimejaa Ukraine. Kwa hiyo wanajeshi wale sasa hivi wamepata uzoefu wa kupigana na wanajeshi wenye mafunzo ya NATO, wamepata uzoefu wa kutumia silaha, kupambana na silaha za NATO. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwao. Lakini kwa bahati mbaya ndio vitani, si kila mtu ataenda na kurudi akiwa hai. Kuna wengine watarudi wakiwa wamekufa. Sasa wale waliokufa ndio waliomuumiza sana roho Kim Jong Un, kwa sababu kwa mara ya kwanza toka anazaliwa ndo anapokea wanajeshi waliokufa vitani, kwa sababu kama nilivyosema, toka kashika nchi hajawahi kuongoza vita yoyote. Hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza, ndio maana nafikiri alikuwa yuko very emotional, tofauti na wakina Putin, tofauti na hao wengine nchi hizi kubwa kubwa ambazo zimekuwa zikiendesha vita kila mara. Vyombo vya habari kama nilivyosema, mara nyingi huwa vinampaka rangi ya udikteta Kim Jong, lakini kiuhalisia Kim Jong Un ni kiongozi ambaye kwanza anaongoza nchi ya kijamaa, anaongoza nchi ya kijamaa, nchi ya kikomunisti. Na hawa wakomunisti, watu wengi ambao wanaamini katika ukomunisti ni watu wanaoamini katika usawa kwa wote. Kwa hiyo mara nyingi wengi wao huwa wanaumia sana wakiona kuna watu wao, yani mara nyingi wanakuwa ni watu wenye upendo upendo, sijui nikuelezee hivi, kwa sababu mkomunisti yeye hawajaweka pesa mbele, yeye anaweka utu mbele, usawa kwa wote, kila mtu apate sawa. Kwa hiyo ule taifa lile wana mfano Kim Jong Un, Korea ni kama familia yake, hivi ndivyo anavyoichukulia. Haichukulii kama nchi, anaichukulia kama familia yake anayoiongoza kwa njia ya kijamaa, kwamba watu wote wapate sawa na kila kitu, watu wote wawe na tamaduni zinazoendana, wawe na maadili yanayoendana. Hivi ndivyo alivyo na watu wake, tofauti na wengi tunavyosikia, lakini watu wake ukiwaangalia katika vyombo vya habari wakimuona Kim Jong Un wanampigia sana makofi, wengine wanalia, umeona. Na tumekuwa tukiona kukitokea majanga anatoka anaenda kule kule kwenye majanga. Tumemwona akiwa anaenda kwenye mafuriko kuokoa watu wake. Kwa hiyo kwa namna vile ambavyo tumekuwa tukimuona akifanya mambo kwa watu wake, ni wazi kabisa ndio maana pengine amelia baada ya kuona wanajeshi wake wamefariki, sasa kwa mara ya kwanza, kwa sababu hajawahi pia kuendesha vita. Lakini hata ukiangalia historia, hata babu yake Kim Jong Un ambao tulikuwa tunaambiwa na vyombo vya magharibi kwamba ni dikteta, tukiangalia katika historia yake tunaona kwa sisi wa Afrika, kwetu sisi alikuwa anatusaidia katika mapambano ya uhuru, kupambania uhuru, japo hawakuwa na uwezo kihivyo, na wenyewe walikuwa ndo wanaanzisha taifa, lakini alikuwa akishirikiana na viongozi wa Afrika wapambania uhuru zamani. Huyo ni babu Kim Jong Un. Tunaona na mtoto mtu, amini mjukuu mtu, naye akiendeleza vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri hiko ndio kilichomliza. Kwa wale ambao mnapenda kutangaziwa biashara katika Rachel Robin Online TV au Robin Media, ni kwa siku moja ukitaka, kwa wiki nzima, kwa mwezi mzima, bei zetu ni nafuu. Namba yetu ni 0745 86 11 07, 0745 86 11 07. Karibuni sana, bei zetu ni nafuu.